Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inakuletea Makala ya Rais. Mkutano wa 25 wa kawaida wa wakuu wa nchi wa Umoja wa Afrika yani AU umefanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Sandton jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Mkutano huu wa siku mbili uliofunguliwa Juni 14 mwaka 2015 umeendeshwa na mwenyekiti wake wa sasa, Rais Robert Mugabe wa Zimbabwe, chini ya kauli mbiu isemayo Year of Women's Empowerment and Development Towards Africa's Agenda 2063, yaani mwaka wa kuwezeshwa wanawake na maendeleo kuelekea katika ajenda ya Afrika ya mwaka 2063. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye amewasili hapa Johannesburg Juni 13 mwaka 2015 akiwa na mkewe Mama Salma Kikwete, amehudhuria mkutano huu. Pamoja na kushiriki katika mkutano, Rais Kikwete ambaye anamaliza muda wake wa uongozi mwezi Oktoba mwaka huu 2015 baada ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani nchini Tanzania, ametumia mkutano huu kuwaaga wakuu wenzake wa nchi katika Umoja wa Afrika, ambayo katika kipindi chake cha urais cha miaka 10 ametoa mchango mkubwa na kushirikiana na viongozi wenzake kwa mengi. Ulikuwa ni wakati wa aina yake kwa kiongozi huyu wa Tanzania kuwaaga wenzake. Na katika hotuba yake ya kuaga, Rais Kikwete kwa makusudi ametumia lugha ya Kiswahili ambayo ni moja ya lugha rasmi za Afrika. Katika hotuba hii ya kuaga iliyodumu kwa takriban robo saa, Rais Kikwete kwanza akaanza na jambo lenyewe la kuaga.
Kuaga wenzako uliowazoea na kushirikiana nao vizuri kwa muda mrefu si jambo rahisi hata kidogo. Kwangu mimi hii ni siku yenye hisia mchanganyiko. Upande mmoja ni siku ya furaha kwamba nimeweza kupata bahati ya kuaga viongozi wenzangu na marafiki tuliofanya kazi nao kwa upendo na ushirikiano. Upande wa pili ni siku ya huzuni kwa sababu kuagana na watu uliowazoea na hata kufikia kuwa familia yangu katika medani ya kisiasa barani Afrika ni jambo gumu kwa mwanasiasa kama mimi. Nimekuwa sehemu ya familia hii kwa takriban miaka 20 sasa, miaka 10 nikiwa waziri wa mambo ya nje na miaka 20 nikiwa rais wa nchi yangu. Nilichaguliwa kuwa rais wa nchi wa Tanzania kwa mara ya kwanza mwaka 2005 na mara ya pili mwaka 2010. Kwa mujibu wa katiba yetu, ifikapo Oktoba mwaka huu nitakuwa nimemaliza kipindi changu cha pili na cha mwisho. Uongozi wangu utakuwa umefikia ukomo, na baada ya uchaguzi utakaofanyika tarehe 25 Oktoba, Tanzania itapata rais mpya. Mimi nitajiunga na Watanzania wenzangu kujenga nchi yetu. Naisubiri siku hiyo kwa hamu. Nafurahi kwamba nami nashiriki katika kudumisha mila na desturi nzuri ya marais wa nchi yetu kuongoza kwa kipindi maalum Kisha kustaafu na mwingine kuchaguliwa kidemokrasia. Utaratibu huu ulioanza wakati wa rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Nyerere umeheshimiwa na rais wetu wa pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi na rais wetu wa tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Mimi naudumisha.
Pili, katika salamu hizi za kuagana na viongozi wenzake wa Umoja wa Afrika, Rais Jakaya Kikwete akaelezea furaha yake akisema katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wake wa Tanzania, Tanzania imeendelea kuwa mwanachama mwaminifu na mtiifu wa Umoja wa Afrika.
Leo ninapowaaga naona fahari kwamba katika kipindi cha miaka 10 iliyopita Tanzania imeendelea kuwa mwanachama mwaminifu na mtiifu wa Umoja wa Afrika. Tumeheshimu na kutekeleza misingi, malengo na madhumuni ya Umoja wa Afrika. Tumetekeleza kazi zote tulizopewa kufanya. Nawashukuru kwa heshima mlionipatia mimi na nchi yangu kushiriki na hata kuongoza baadhi ya shughuli za Umoja wa Afrika katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika mwaka 2008. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya wakuu wa nchi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi KAHOSCI 2012 mpaka 2014. Tanzania ni mjumbe wa kamati ya uongozi wa NEPAD. Tanzania ni mjumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Afrika. Ninyi wenzangu ndio mnaojua zaidi kama tulitekeleza majukumu yetu kwa ufanisi kwa kiasi gani. Hata hivyo, napenda kuhakikishia kuwa tulifanya kila tuwezavyo kukidhi matarajio yenu na matarajio ya Umoja wa Afrika. Kama lipo jambo ambalo hatukulifanya vizuri, ninaomba radhi. Lakini napenda mjue kwamba haikuwa kwa makusudi, bali tulitatizwa na mambo yaliyokuwa nje ya uwezo wetu.
Tatu, Rais Jakaya Kikwete akaeleza mambo kadhaa ambayo yameingia katika kumbukumbu za mchango wa Tanzania katika Umoja wa Afrika katika kipindi chake cha uongozi wa miaka 10 akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Miongoni mwa mambo ambayo nitaendelea kuyakumbuka yataingia katika kumbukumbu za mchango wa Tanzania katika Umoja wa Afrika katika kipindi changu cha uongozi ni haya yafuatayo. Kwanza, kuanzishwa kwa ushirikiano wa kiuchumi baina ya Umoja wa Afrika na India na Uturuki. Pili, kuongoza operesheni ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Afrika kilichomuondoa muasi Kanali Mohamed Bakari kule Anjouan na kurejesha umoja wa taifa la Komoro. Tulisimama kidete. Tatu, kupinga kudhalilishwa kwa viongozi wa Afrika walioko madarakani na mahakama za nje hasa za Ulaya, Universal Jurisdiction. Tulishiriki katika kutafuta ufumbuzi wa migogoro iliyotokea Kenya na Ivory Coast. Katika kipindi chetu cha uongozi wa KAHOSCI tumeweza kufanikisha bara letu la Afrika kuwa na Climate Change Concept Paper na kuwa na Climate Action Plan. Sita, tumepata fursa ya kuwa wenyeji wa mahakama ya watu na haki za binadamu ya Umoja wa Afrika. Pia ni wenyeji wa bodi ya ushauri dhidi ya rushwa ya Umoja wa Afrika. Pamoja na viongozi wenzangu wengine, tumeshiriki katika kuanzisha Umoja wa Viongozi wa Afrika wa kupambana na malaria, ALMA, na kuwa mwenyekiti wake wa kwanza.
Aidha, Rais Jakaya Kikwete amezungumzia mafanikio ya kuimarika kwa uchumi barani Afrika katika miaka 10 iliyopita, ambayo yeye pia amekuwa mmoja wa wakuu wa nchi za Afrika.
Nafarijika sana kuona kuwa Umoja wa Afrika unazidi kuimarika na bara letu la Afrika linazidi kusonga mbele kwa kasi kubwa katika kujiletea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Afrika ya leo sio ile ya miaka 10 iliyopita. Ukiacha nchi au maeneo machache katika baadhi ya nchi, hali ya amani na usalama barani Afrika ni ya kuridhisha. Demokrasia imezidi kuota mizizi na utawala bora unazidi kustawi. Vile vile mwelekeo ni mzuri kwa upande wa haki za binadamu, utawala wa sheria Na mapambano dhidi ya rushwa. Katika miaka 10 hii tumeshuhudia pia kuimarika kwa uchumi barani Afrika. Kasi ya ukuaji wa uchumi ni nzuri, ambapo hivi leo nchi 6 kati ya 10 zinazokuwa kwa kasi kubwa duniani ziko barani Afrika. Hali kadhalika, biashara baina ya nchi zetu inaendelea kuongezeka kutokana na kuimarika kwa jumuiya za kikanda. Uwezekano wa kutimia ndoto ya kuwepo kwa jumuiya ya uchumi ya Afrika umepata uhai mpya baada ya tukio la Sharm el-Sheikh wiki iliyopita. Kusainiwa kwa mkataba wa kuunda ukanda uhuru wa biashara unaoanzia Cape Town mpaka Alexandria unahusisha nchi 26 za jumuiya ya COMESA, East African Community na SADC ni jambo linalostahili pongezi ya Umoja wa Afrika. Kama jumuiya ya ECOWAS na ECCAS nazo zitaungana na kuanzisha ukanda wake na baadaye kuungana na ukanda huu, the African Economic Community, itakuwa imezaliwa kama ilivyo spirit of the Lagos Plan of Action.
Kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu katika mkutano huu wa wakuu wa nchi wa Umoja wa Afrika, Rais Kikwete anasema inampa faraja kubwa kuona mpango wa uwezeshaji wanawake unapata mafanikio makubwa.
Jambo lingine linalonipa faraja na matumaini makubwa kuhusu hatima ya bara letu ni kule kutambuliwa kwa uwezo wa wanawake, hivyo kushirikishwa na kupewa nafasi za uongozi katika serikali, taasisi za kikanda na kimataifa, na pia katika shughuli za biashara na uchumi. Bahati nzuri, wanawake wamethibitisha kuwa na uwezo sawa na wanaume na wakati mwingine hata kuzidi. Mfano wa wanawake hao ni mingi. Bahati nzuri, wanawake wakipewa nafasi na kuwezeshwa wanaweza. Naomba tuendelee kuwaamini wanawake wetu na kuwapa nafasi. Katika mikono ya wanawake, naamini Afrika itakuwa katika mikono salama.
Hata hivyo, Rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameelezea pia changamoto ambazo bado zinalikabili bara la Afrika, kubwa ikiwa ni umasikini.
Kwa kuelezea matumaini yangu kuhusu hali ya Afrika na nchi zetu, sina maana kwamba mambo ni mazuri sana na kazi imekwisha. Bado ipo kazi kubwa ya kufanya mbele yetu. Afrika bado ina nchi nyingi na watu wengi walio maskini sana duniani kuliko bara lingine lolote. Watu wengi wanakufa kwa maradhi yanayoweza kuzuilika au yanayoweza kutibika. Upatikanaji wa huduma za msingi bado uko chini. Hivyo basi, kazi ya kukuza uchumi na kupunguza umaskini lazima iendelee kupewa kipaumbele cha juu. Bado tuendelee kuimarisha utawala bora, hususani kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya rushwa ambayo tunasemwa sana. Lakini pia tuendeleze mapambano dhidi ya maovu katika jamii. Tuendelee kuimarisha demokrasia, utawala wa sheria na kulinda haki za binadamu. Tuendeleze bila kuchoka jitihada za kuzuia na kutatua migogoro barani Afrika. Inatupotezea muda mwingi wa kufanya mambo ya maana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila ninaposoma Agenda ya Umoja wa Afrika ya mwaka 2063, AU Agenda 2063, na mpango wa miaka 10 ya kwanza ya utekelezaji wa mpango huo, First 5-year Implementation Plan of the Agenda, nafarijika sana kuwa tunatambua changamoto zinazotukabili pamoja na fursa na uwezo wetu wa kuzipatia ufumbuzi. Naamini tukitekeleza kwa ukamilifu agenda ya AU ya mwaka 2063, ile ndoto yetu ya Afrika kuwa bara lenye umoja na maendeleo ya juu itatimia.
Hotuba ya kuaga ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete Ikamalizia kwa kuwaaga wakuu wote wa nchi wa Umoja wa Afrika kwa ushirikiano waliompa katika kipindi chote cha miaka 10, na akaomba rais ajaye wa Tanzania apewe ushirikiano kama huo na hata zaidi.
Napenda kurudia kukushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuagana na viongozi wenzangu. Nawashukuru wote kwa ushirikiano mlionipa katika kipindi chote nilichokuwa nanyi ndani ya Umoja wa Afrika. Naondoka nikiwa mwenye furaha kwamba Afrika ipo katika mikono salama. Mliobaki mnatosha kulitoa bara la Afrika hapa tulipo sasa na kwenda mbele kwenye neema tele. Mwisho kabisa, nawaomba mumpe mrithi wa nafasi yangu hapa atakapochaguliwa ushirikiano mkubwa kama mlionipa mimi, lakini naomba mumpe ushirikiano mkubwa zaidi. Ni matumaini yangu kwa Watanzania tutachagua kiongozi mzuri atakayeongoza vizuri nchi yetu, kiongozi ambaye ataendelea kutoa kipaumbele cha juu kwa masuala ya Afrika pamoja na wanachama na ushiriki wetu katika Umoja wa Afrika. Haya ni miongoni mwa misingi mikuu ya sera ya mambo ya nje ya Tanzania tangu uhuru, wakati kiongozi wetu wa kwanza Mwalimu Julius Nyerere mpaka sasa. Mimi naondoka, lakini Tanzania mlioizoea na kuijua itabaki. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipoaga wakuu wenzake wa nchi wa Umoja wa Afrika katika mkutano wa 25 wa kawaida wa umoja huo uliofanyika jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Kabla ya hotuba ya kuaga ya Rais Kikwete, zilitangulia hotuba za viongozi wengine kuhusu mkutano huu wa 25 wa kawaida wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, wakiwemo Rais wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Bibi Nkosazana Dlamini Zuma, na hotuba iliyojaa maneno mazito ya mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika na Rais wa Zimbabwe Mheshimiwa Mzee Robert Mugabe.
Tu. Ingawa tunafurahia kwamba Afrika ina nchi 7, ina nchi 10 kati ya nchi 10 zenye uchumi unaokua kwa haraka, inabidi tuhakikishe kwamba ukuaji huu ni endelevu na unashirikisha wote ili iweze kuleta tofauti katika maisha ya watu wetu. Kwa hiyo hadithi hii ya Afrika ambayo inazidi kupanda kwa kweli inaharibiwa na mashambulizi ya magaidi dhidi ya watu wasio na hatia na ambao hawezi kujilinda, na mengine haya yanasababishwa na sisi wenyewe. Watu hawakubali wanaposhindwa kwenye uchaguzi. Mara nyingi na watu saa zingine wanasema chaguzi hazijawa huru, na kwa hiyo tutapambana. Kwa hiyo kunatokea mapinduzi ya serikali na mashambulizi yanaanza, ugaidi unakuja, na kuna wale ambao wanaona tabu, wanaona wivu kwa mali ambazo Mungu alitupa. Wangependa kwamba mafuta yangekuwa kwao, wangependa kwamba madini yote tulionayo na maliasili nyingine kwamba zingekuwa zao.
Wanajiuliza hawa watu wanawezaje kuwa na vitu kama hivyo. Wanapotuangalia na wanaona ardhi kubwa tulionayo na magari yote hayo, wanasema kuna vitu hivi vipo Afrika, lakini wajui wafanye nini navyo. Tutavipata hivyo vitu kwa namna yote ile, na wanakuja kusababisha vita mahali ambapo pamekuwa na amani, na ghafla kuna vita. Kuna vita Iraq, ambako ingawa Saddam Hussein alikuwa, hata kama alikuwa ni dikteta, lakini alikuwa nchini mwake. Walitaka mafuta, walisema huyu mtu lazima afungue milango, huyu mtu ni katili, anajitayarisha kuua watu, ana silaha za maangamizi makubwa. Maskini Saddam Hussein hakuweza kujibu, hakuweza kujisemea mwenyewe, hakuweza kuji. Kwa hiyo hizo nchi zikaenda Umoja wa Mataifa, ingawa Umoja wa Mataifa ulikataa, walisema sisi tutakwenda na kupambana na huyo mwanaume ambaye ni hatari kwa ulimwengu. Na kweli mwishoni wakamkamata Saddam Hussein kutoka mafichoni na wakamhukumu na wakatoa amri ya kuuawa kwa Saddam Hussein. Baadaye wakatambua alisema uongo. Na sasa wakasema, sasa tumetambua kwamba Saddam Hussein hakuwa na silaha za maangamizi makubwa. Kwa hiyo wakakaa na kwanza kuchukua kunyonya mafuta. Na ndicho kilichotokea kwa maskini Gaddafi. Eti Gaddafi anaua raia.
Katika siku hii, wakati Rais Kikwete akiaga, Umoja wa Afrika umewapokea viongozi wengine wakuu wa nchi ambao ni Rais wa Nigeria Mheshimiwa Muhammadu Buhari, Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Nyusi, Rais wa Namibia Mheshimiwa Hage Geingob na Waziri Mkuu wa Lesotho Mheshimiwa Pakalitha Mosisili. Mwisho wa ripoti hii kwa leo. Ripoti hii pia inapatikana katika tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz, au waweza kuipata moja kwa moja kupitia YouTube. Waweza pia kuipata kupitia mitandao ya kijamii zikiwemo blog mbalimbali. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.
You're not moving, you're not moving. Just wait.